Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Naam, leo tupate faida kwa mti au kwa unga wa mfingo. Unga wa mfingo ni unga ambao una nguvu zaidi, una kasi zaidi ya kutibu maradhi kadhaa kwa uhakika zaidi, ambayo ishawasaidia watu wengi zaidi. Na dawa hii huwa inapatikana ni kusini maeneo ya Kilwa. Hata sisi katika kiofisi tunakuwa tunaagizia mzigo ukishatufika ndio na sisi tunafanya kuwaombea watu na wanafanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini kama ungekuwa karibu nami hapa, basi ningefanya mpango ya kuipata picha yake halisi ili watu wautafute na waweze kujitibabu. Lakini mbali na hayo nitafanya juu chini, mradi yule ambaye ananiletea mzigo aweze kunipatia na picha yake halisi ili niweze kuwaonyesha na wanaoijua na waweze kuwafundisha na wenzao. Lengo hiki kidogo nilichokuwa nacho nanyi muweze kukipata, nanyi muweze kuwajuza wenzenu. Na hiyo dawa unayoiona katika picha iliyoambatanisha ni ya mti unaoitwa mfingo. Mti unaoitwa mfingo ni mti ambao wenye nguvu zaidi na kasi zaidi ya kutibu maradhi mawili kwa haraka zaidi na kwa ufanisi wa hali ya juu zaidi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, ambayo ishasaidia watu wengi sana. Na tatizo la kwanza, utibu tatizo la nguvu za kiume. Na kwa wale ambao wanaosumbuliwa na tatizo hilo, wengine washangaika sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, wengine washaenda hadi Tanga, wengine washatembea mikoa kibao, wanakuambia nimetembea kwa wataalamu 6, 7, 8, 9, 10, lakini mambo bado sio mazuri. Na wengi huwa wanawapa dawa hii na huwa wanafanikiwa, lakini kuna mara mbili, kuna wengine ambao wanahangaika sehemu nyingi, wataalamu hata 6, 7, 8, 9, 10 na kufanikiwa na kufanikiwi. Utakuta wengine matatizo ni ya ushirikina, namaanisha ni ya kulogwa, sio matatizo ya kawaida. Kwa hiyo kwa matatizo ambayo ni ya kulogwa, maana huo ni kama ni mtego au ni kama ni mchezo, basi unatakiwa uondoshe uchawi huo. Baada ya hapo ndio utumie dawa, ndio mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa uhakika wa hali ya juu zaidi. Na dalili zake za matatizo ya kulogwa, kuna vitu kutembea sehemu za siri, chini ya kitovu, mungurumo, uzito. Hizo ndio dalili zake za tatizo hili. Lakini wengine wanajipigia kabisa ramli wenyewe, wanasema kwamba mimi nilifanya kitu hiki nyeto au vyakula ndio lilosababisha tatizo langu hili. Basi ni tatizo ni jepesi, na linatibika kwa 100% zaidi. Matatizo yanayosababishwa na nyeto vyakula ni mepesi mno. Kwa hiyo usikate tamaa, eti kusema nimehangaika sehemu nyingi sana na mambo bado, basi mimi tena sitopona, sitofanikiwa. Hapana. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utafanikiwa. Sisi huwa tunaleta dawa ambayo itamfanya mtu imponye moja kwa moja, na sio dawa ambazo zenye nguvu ndogo au za kubabaisha. Naam, katika kipengele cha nguvu za kiume, kwa wewe mwenye tatizo la muda mfupi, manake tatizo lina ndani ya mwaka, utatumia unga huo kuchota nusu kijiko, utakoroga kwenye maji ya vuguvugu. Maji hayo unaweza yakawa ya vuguvugu kama ujazo wa kikombe cha kahawa, ukakoroga ukanywa. Utafanya hiyo kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 10 kwa wewe mwenye tatizo la muda mfupi. Muda mwingine hadi 7 hadi 10, watu wanaponea humo ndani, wengine 7 ndio inakuwa ndindi vitu kama hivyo. Pia vile vile kwa wale wenye tatizo la muda mrefu, wengine tatizo lao miaka mingi, miaka 6, 7, 8, 9, 10, basi dozi yake huwa ni siku 14. Kwa hiyo utafanya hivyo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwani watu wengi sana dawa hii ishawasaidia. Wengine wana miaka miwili, wengine wana miaka mitatu na mambo yako mazuri tu. Kwa hiyo usikate tamaa na kuona mambo ya network au vipi, basi yaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam, pia vile vile mmea huo wa mfingo una uwezo kutibu vidonda vya tumbo, na kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo hilo la vidonda vya tumbo, kuna wengine ni tatizo lao linakuwa lina muda mfupi, namaanisha ni tatizo linakuwa ni changa, lina mwezi, lina miezi. Kwa hiyo liwahi kabla halijakuwa kubwa. Vidonda vikizidi kuchimbika hivyo tatizo hilo litakusumbua zaidi. Kwa hiyo liwahi hapo hapo na kuona likomesha moja kwa moja na kuwa mzima kama zamani. Utatumia tu kwa muda siku 10 tu, mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa uhakika, ufanisi wa hali ya juu. Na pia wewe kwa wenye tatizo ambalo la muda mrefu utapona, lakini sasa dawa zake zinakuwa manake ni nyingi, dawa inakuwa ni nyingi. Ndio hiyo, yani kuna tofauti kati ya tatizo la muda mfupi na tatizo la muda mrefu. Dawa yake inakuwa ni nyingi na dozi yake inakuwa siku 14. Kwa hiyo mwenye tatizo lako la miaka mingi, hata vidonda vikiwa vimechimbika, wengine wanapika damu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atafanya wepesi na mambo yatakuwa mazuri, na utachukua dawa utatumia, na matokeo yake utayaona, kwa sababu kuna wengine ambao mwezi wa nyuma wa Ramadhani walikuwa hawezi hata kufunga Ramadhani, mpaka yani hiyo kuongea na mimi mpaka kaenda kuchoma sindano, yani kachoma sindano ndo anapata nguvu ya kuongea na mimi. Hata kuja ofisini akawa hawezi, kanituma mdogo wake, kaja akachukua mzigo kutumia, basi ndani ya mwezi wa Ramadhani huo huo, na Ramadhani kafunga vizuri tu, na mpaka sasa yuko fresh na anawaelekeza zie. Vitu kama hivyo ni dawa ambazo zenye nguvu zaidi kwa kuondosha maradhi, matatizo kadha wa kadha. Ila kuna wengine watakuwa na maoni, ushauri, unaweza ukaacha hapo chini. Pia unaweza ukaenda katika ya ukurasa sehemu iliyoandikwa about, utakuta namba ya simu. Kwa wengine labda zingine wana maongezi zaidi au wanataka maelezo zaidi, basi pia unaweza ukanicheki hata WhatsApp. Pia vile vile katika video hii kuna namba hapo katika description, unaweza pia ukanicheki WhatsApp nikakuelekeza zaidi na zaidi na zaidi. Ya pia vile vile siku si nyingi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikipata picha yake naweza nikaleta darasa ya ili watu waweze kuiona na waweze kufuatilia huo mti. Ya wengine Kilwa na ndugu zao, naweza akamtumia picha akatafutiwa akatumiwa hiyo dawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Na mimi sina mengi zaidi, bali nakushukuru wewe uliyenifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati video hii, nasema asante sana.